Shukrani kwa balozi wetu wa Tanzania nchini Sweden, mama yangu huyu Mama Grace Olutu. Huyu ndiye balozi ambaye sitosahau kumshukuru. Kwanza nitamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini na huyu mama na yeye lazima nimshukuru kwa sababu baada ya kufika Sweden nikafika ubalozi pale, mama huyu aliniitia watu baada ya kupeleka maombi yangu, na nikampa sifa za rais wangu wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi anavyoitendea Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lakini hasa nilijilenga kwenye sekta ya afya. Nilimzungumza vizuri rais wangu na mama huyu balozi Olutu akashawishika kuniitia shirika lile ambalo linatoa vifaa vya hospitali dunia nzima. Na baada kunifanyia kikao akanikutanisha na bwana mmoja ambaye ni Mtanzania anaitwa Bwana Bahati Kito. Huyu siku ya mwanzo wakati nazungumza na balozi ndio siku ambayo tulikutana naye na tukafanya kikao pamoja watu watatu, na nikampa dhamiri yangu ya kuhusu serikali yangu ya Mapinduzi Zanzibar. Na siku ya pili tukakutana karibu na watu wengine na maombi ikawa yamefika. Lakini pia baada ya kufika maombi wakataka kwamba huyu bwana lazima aje Zanzibar aone maneno yangu kama ni ya kweli au si ya kweli. Lakini baada ya kufika Zanzibar, Bwana Bahati Olutu akajiaminia kwamba ni kweli Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ameitendea haki Zanzibar sekta zote, lakini sana kwa sababu mimi nilikuwa nimelenga sekta ya afya. Akasema bwana, maneno yako ni kweli na tumeaminisha maneno yako kwamba ni kweli, na ndio maana nikaletewa container moja 40 feet, vifaa vya container ambavyo thamani yake karibu milioni 800 au 900, na nikakabidhi katika hospitali yangu ya Kivunge. Lakini baada ya kuona na tukafanya ziara ya hospitali za Unguja zote, akatamani twende na Pemba aangalie kwamba kweli hospitali za Zanzibar ambazo ziko Unguja na Pemba ni kama hizi. Basi mimi kama mbunge nikakubali kutoa gharama, tukaja Pemba na tumekagua hospitali zote, na Bwana Bahati akaamini maneno yangu. Lakini baada ya hapo akalishauri shirika lake kwa kupitia kwa balozi tena, wamekubali kuisaidia Zanzibar hospitali zote na vifaa vyote ambavyo tumepewa lifti, tumepewa resulti ya kila hospitali. Bwana Bahati kaahidi kwamba atakwenda kulishawishi shirika lake ili tupate vifaa vya hospitali zote. Kwa hivyo ndio maana nikasema kwamba sitomtolea shukrani mama huyu Grace Olutu, nini balozi wa Tanzania nchini Sweden, kwa kazi kubwa aliyoifanya na kushawishi shirika lile kwamba liniletee vifaa mbunge wa kijini Mheshimiwa Yahya Al-Khamisi, lakini sio mbunge tu, kwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hivyo naomba viongozi wenzangu kwamba marais wetu wote wawili wanafanya kazi, Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi, rais wetu wa Zanzibar, kwamba wanafanya kazi kwa kuwasaidia Tanzania na kweli matunda tumeyaona. Sasa naomba viongozi wenzangu kwamba viongozi wetu hawa wakubwa wanatutegemea sisi ambao wametuteua au wametuchagua au tumechaguliwa na wananchi, kwamba sisi ndio wawakilishi wao wa kuzisaidia serikali zetu ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na waomba wenzangu wawe na moyo kama wa kwangu, tusilale, tuzunguke dunia, misaada iko mingi sana, kwamba Baada ya kuzunguka katika hospitali nyingi, tumeona kwamba ICU vifaa vimepungua, na kiongozi wangu yule alisema kweli hapa kunahitajika vifaa hivi, vitanda na vifaa vyote ambavyo vinahitajika ICU. Kwa hivyo tutaipa kipaumbele ICU zote ambazo katika hospitali zote ambazo wameweka vyumba hivyo, basi tulete vifaa vyao ili hospitali zote zienee vifaa vya ICU.